Mimi najua ukiniona tu moja kwa moja unajua sasa ni BOC, Best of Comedian. Ni hapa hapa kupitia BTV, yani Barmedas Television. Nakukaribisha sana wewe mpendwa mtazamaji, shabiki ambaye unapenda kabisa kucheka na unapata burudani ambazo wewe umezimisi, lakini mnaziona hapa hapa kupitia Best of Comedian ambayo inaletwa kwenu na BOC. Kundi zima hapo, watu wenye tuko safi kabisa tunajidai. Yep, leo kuna watu wanazaliwa usiku. Na wazungumzia wale ambao majina yao hawaangalii eti kwamba sijui kazaliwa katanguliza sijui mguu katanguliza kichwa. Hawa wao wakizaliwa tu anaitwa Emmanuel. Wao ikifika hiyo tarehe 25, yani ina maana leo hii kuanzia saa 6 usiku inakuwa ni siku ya kuzaliwa, basi mimi nawapongeza sana na nawaomba pia wabaki hapo hapo katika TV waangalie nini kilichopo hivi sasa. Hiki ni kipindi kinaletwa kwenu nami Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, nikishirikiana na wenzangu hivi ambao tunakuletea burudani, tunakuletea ucheshi. Kumbuka kipindi hiki kipo kila siku ya Jumamosi saa 12 jioni mpaka saa 1 kamili, na pia Jumapili muda huo huo, na marudio yake ni siku ya Jumanne na Jumatano saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30. Wakati huu wa Christmas ndio wakati wa wale watoto kulia. Ukuta kwa mfano hajapewa nguo atalia, ukimkuta amenyimwa chakula atalia. Lakini hapa mjini bwana, wewe ukienda kwenye nyumba ukiona nje kuna kuku, yani manyoya yale ya kuku yameshikamana shikamana, ujue nyumba hiyo wamechinja kuku. Ila ukiingia katika nyumba ya mtu alafu ukikuta amepika kuku, wewe angalia tu nje, kama hujaona yale manyoya ujue kaenda kanunua tu kapaja kamoja ka 500, kanunua kafirigisi kamoja ka 200, kichwa cha vichwa vitano vya jero alivikatakata vinawekewa pale mezani. Kwa mgeni ukija unakutana kuna mguu wa kuku umewekwa pembeni, mtoto anakula, alafu kichwa pale umewekewa, najua mgeni hawezi kula kichwa, ile ni ishara kukuonyesha kwamba tumechinja kuku nyumba hii. Lakini pia mimi nawafurahia sana wale ambao wanatumia triki zaidi wakati wakiwa wanaenda kula kwa watu. Akifika mtu anasingizia mguu na muuma, ash, mguu unaniuma, mguu unaniuma, basi unakaa hapo hapo, chakula kikija unafinya. Na pia kuna vitu fulani lazima tushukuru. Mimi kiukweli namshukuru kabisa Mwenyezi Mungu kwa sababu alifahamu kabisa tumbo la mwanadamu hakuliweka kama wale chura wa kihansi, kwa sababu chura wa kihansi yeye ukimtazama anaonekana mpaka ndani. Sasa ingelikuwa ndio wanadamu matumbo yetu yako kama chura wa kihansi wakati huu sasa wa sikukuu. Kuna wale wenzangu na wewe ambao wanapenda kushinda pale Kemondo, ukichungulia unakutana kuna muhogo wa kutafuna wa 200, dagaa wa kuongeza umelala hapa, maharage ya jana yaliyochemshwa yako huku, kisamvu na pilipili ya chachandu huku iko pembeni. Unaona? Lakini ukitazama ya wenzako utakuta kuna chapati, kuna maandazi pembeni, kuna urojo. Kwa hata akitaka kucheza anaogopa kushika pale kwenye maandazi, anaangalia. Lakini sasa wewe mwenzangu na mimi ambaye umekula miogo pale Kemondo, utapata tabu sana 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 sana. Hii yote ni katika Christmas. Na kuna watu ambao unakuta kwa mfano utotoni alikuwa anapenda sana kulia. Akiambiwa leo hakuna nguo, analia. Leo bwana hakuna chakula, analia. Sasa ukimwona tena ukikuta ni mwanamke sasa kaolewa, ndio akiambiwa bwana leo hakuna mavazi mapya, nisikilizie shughuli yake. Usiku kanuna mwanamke akipita anaimba imba tu, sikutaki tena, sina haja nawe, nimeshapata mwingine anayenipenda kwa roho moja. Mwanaume unajiuliza, wimbo unaimbiwa mimi? Shida ni nguo. Usiku sasa ikifika ule wakati wa nani wa chakula cha bwana, chakula cha roho, ukimgusa mama nani, nasikia niache huko. Mama nani, kwani hujaambiwa chakula hicho? Mama nani, naomba uniache. Hem, tupate kwanza break kodokodo, alafu kirudi tukwambie nini kinachofuata. Tupate break kodokodo sasa kutoka studio. Usiondoke.
Yesu ni komando wa vita.
Amini hapo ulipo kikweli, yani umepiga hatua. Eh? Unacheki Black Kodo Kodo, una enjoy vizuri kabisa ukiwa na BOC, yani Best of Comedian. Eh. Kaa hapo hapo kwa TV yako. Kaa hapo hapo. Usiondoke. Usiondoke kabisa, usiondoke kabisa kwa sababu tuna furaha safi leo, sikukuu safi leo, tunampokea. Wanaita siku kuzaliwa. Kwa hiyo leo ni mkesha. Kwa hiyo tukeshe one by one, tukiwa pamoja, tukiwa tunacheka tunafurahi. Unajua sikukuu kikweli, sikukuu kama sikukuu huwa kuna changamoto nyingi sana. Hususan wewe unakuta labda umekaribishwa na mpenzi wako. Unajua katika maisha ya binadamu, wewe unaweza kuwa na mpenzi wako, huyo mpenzi wako kumbe naye ni mke wa mtu. Lakini akakukaribisha kwa njia fulani. Baby, leo itabidi uje leo kama vile mgeni rasmi. Ukitoka hapa, kakae kwenye karibu na mlango wa soko. Mimi mume wangu anasikiliza sana. Anajua mimi mtu wa imani. Kwa hiyo ukikaa nje ya soko nitamwambia mume wangu, ukitoka nje ya soko mtu yote tibuta akakaa akasimama pale, mchukue huyo huyo tuje tushiriki naye sikukuu. Naona hasa naye mwanaume ukajiandaa vizuri safi nini, ukakaa karibu na soko pale. Ukasema ngoja nisubirie huyu boy aje. Umekaa na mume wako namjua. Kaingia, alipotaka kutoka ndio kakaa ukasogea hivi. Sasa mume wake akawa amebugi step, akachukua kababu babu tu. Akajua haka ndo kasarabu, akachukua kababu kababu. Tena leo kasherehekea sikukuu kwangu. Kababu kwa kakafika kakakaa. Yule mama hasa asema hapa, huyu babu leo hali kitu. Mimi kusingekuwa sitaki yale babu huyu. Ah, huyu mwangu anahitaji babu. Sasa ngoja nifanyie vitimbu timbu. Babu kakaa pale. Mzee watu katoka. Babu ngoja nikucheke kichwa, mimi napendaga kichwa cha sangara babu mimi. Ila wewe umeandaliwa babu mahanju mati, umeandaliwa bwabwa, kuku safi, ngoja cheki kichwa uendelee kukaa hapo. Sasa mama watu pale ili amuondolee baba yule. Mama watu akajiongelesha. Huyu mume wangu ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya kweli. Sasa nataka mfanye vibaya baba wa watu huyu.
Sasa nataka
Nataka mbaya. Nikwambie kitu kimoja. Wewe unayetazama saizi hapo, hebu usiondoke hapo kwenye TV yako. Ujue kitu gani ambacho leo tumekuletea. Yaani ucheshi unacheka mpaka unajisikia kwa usafi. Unajisikia uko unasisimka mwili mzima. Una vibration kwa sababu uko nasi. BOC, sema BOC. Very good, very much, very thank you. Obeja Soroko. Ni kwamba wewe unajua kuna sehemu nyingine kikweli huwezi kumtambulisha hata demu wako. Unaona? Hasa wewe umekutana na demu wako labda leo ndio umekutana mida fulani, mida ya shuleni kule miaka ile, mko machuo kule mamlimani kule. Sasa bahati mbaya manzuri mkaja kukutana pande za Rock City Mwanza. Au sio? Mkutana na mchumba wako kwa sehemu zingine inakuwa aibu, hauwezi kumtambulisha bibi wako. Hasa mfano umekaa, bahati mbaya sasa unakaa, imagine kwa wale ambao wanaojiamini yani. Baby vipi? Baby uko wapi siku hizi? Siku hizi naishi Nyakato. Nyakato pale National ndio mitaa naoishi mimi. Oh, safi sana. Bado unatumia jina lako lile lile la Madeleke. Kama no, Madeleke ilikuwa ni shule, sasa hivi hapa natumia jina la Johnson. Johnson baby. Okay. Sasa mfano ndio unakuja kukutana sasa na mtu ambaye labda anaishi sehemu ambayo mazingira ambayo yanakuwa utata kidogo. Sasa unakutana na baby wako labda anakuuliza, baby vipi? Mambo vipi za siku? Safi kwema kwema. Safi tu. Unaishi wapi? Mimi naishi pale Igogo. Igogo sehemu gani? Mchafukoga. Ha? Mchafukoga? Mchafukoga ndio sehemu gani hiyo? Si Mchafukoga pale. Sema sasa Mchafukoga pale. Kwa hiyo kuna sehemu majina yanaweza kukufanya wewe uonekane uko amazing fulani hivi. Au sio? Bwana usiondoke hapo ulipo. Kaa tulia, uko nasi BOC Best of Comedian Show. Unasisimka mwili mzima, changamka. Au sio? Luka luka. Sasa tupate Black Kodo Kodo kwanza. Ya. Ka kiju chako pata Black Kodo Kodo. Kodo kodo. Unakodoa macho hivi.
Ni hatari. Yaani unasikia? Yaani sio kwamba Simba tu. Najua leo Simba mna raha, sijajua lakini huko liko. Nipeni taarifa. Mtokaje kule wana wa Msimbazi. Mnatisha Simba. Yaani sio Simba tu. Hata kama ingekuwa ndege tu lazima icheke. Sasa unapoenda sehemu kikweli unatakiwa ujiandae. Ikiwezekana ufunge. Sio bwana sijui naye nasikia Mungu sijui kwaje kwaje. Kacheza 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 sema sisi ikachojoka. Kwa hiyo kaa unapoenda sehemu yoyote, hebu jaribu kaa ujiangalie kwamba uko vipi yani. Sawa? Sio unaenda tu. Maana unanikumbusha kuna uzazi wangu mmoja, mjomba wangu, mwanae kama umeolewa Oman. Unaona baada ya mwanae kutoka Oman akamletea zawadi, zawadi ya pensi. Sasa uzazi wangu hajazoea kuvaa pensi. Yeye akishapiga kanzu yake na msuli wake maridadi safi. Sasa sio kavaa, kaitoa pensi mbili, nyekundu na nyeusi. Sasa sio kavaa pensi nyeusi. Akiwa akivaa leo nyeusi kaza vaa nyekundu pensi, afanya pili yake na msuli. Bahati mbaya maskini ya Mungu siku hiyo pensi kasahau, kafika pale, katika kadamnasi anashikashika maji yake, asi akasaula ile nini ile msuli, akapiga msuli ta, akaanza kusugua jiwe pale nyumbani. Sasa watu wanacheka, vibabu, mnacheka nini nyinyi ati? Mashangai pensi. Hii ni nyeusi tu, bado ni nyekundu ile. Sasa kuja kucheka mama si Mungu, kumbe hajavaa ile pensi. Mawazo yake anajua kwamba kavaa pensi. Wasema mazoea yana tabu yake. Itajitahidi, au sio? Eh bwana, big up sana unaitazama hapo, najua uko safi, uko vele, unafurahia, unaenjoy vizuri kabisa ukiwa nasi, Best of Comedian kutoka hapa hapa BTV. Kiukweli tunatisha sana. Tunatisha. Au sio? Eh bwana, kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo usibanduke. Kama vipi mpigie simu na mwenzako. Mwambie njoo tazama BOC. Au sio? Sasa tufanye kitu kimoja. Hem, tumlete Mr. Malale tuone kwamba naye kajipanga vipi. Anakuja sasa Mr. Malale. Anakuja huyo, anakuja, anakuja huyo, anakuja, anakuja huyo, anakuja, anakuja huyo. Kuja sasa, anakuja, anakuja huyo, anakuja, anakuja. Kuja sasa. Sasa anafuata Mr. Malale aka Nomino, tajiri mbishi. Sijui ni nini. Anajua mwenyewe, maana ni swaga tu hizo. Au sio swaga mpaka uzizoee. Ulimi wake ule. Sasa mimi ulimi siwezi. Tajiri mbishi, mjukuu wa fisadi, mjukuu wa mtemi, mtoto wa fisadi. Mtoto wa fisadi hapo. Mtupe mahela basi. Unakaa mtu wa fisadi hapo unakaa kwenye wallet yako ukifungua hivi, unakutana na jelo. Ukutana jelo yenyewe imechanika. Afa jelo inakuwa kama ni ya show. Imechanika, afika kwa dada, konda bwana hii hapa. Konda mwenyewe anaona. Kaa na jelo lako hilo. Bora upakie bure. Hiyo ndio style yake Malale yeye. Yaani style yake hiyo jelo haitokagi kwenye wallet. Imechanika, yaani mpaka namba ikata, konda bwana mwenyewe imepewa tu hivyo hivyo, unaenda kununua konda mwenzao kanipa mimi kapokea, sasa napokea hivi hivi. Okay.
Yesu ni komando wa vita.
Unajua wengine sisi Bwana Mungu ametubariki. Mimi ndio mimi Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi. Kuna watu wanaona wivu, lakini mimi nataka kuambia kitu. Kila mtu ana mawazo. Alafu hakuna jambo zuri kama mkiwa labda mwanaume na mwanamke mmekaa pamoja, mkatiana mawazo, mkapanuana mawazo, yani mkapeana. Kwa mfano unaweza kukuta wewe ya kwake ya mwenzako ndefu marefu, lakini ya mwenzake yakawa sio marefu, madogo, mawazo. Kwa hiyo mnapeana mawazo. Hata ukiwachukua waheshimiwa, kwa mfano mwachukua waheshimiwa, maraisi, mawaziri wakuu, hawasemi, lakini na wao wana mawazo yao. Ukimwona mheshimiwa ameenda kwenye shule ambayo alikuwa amesoma yeye, yani pale wewe muulize mawazo yake, utasikia anaanza kuwaza, pale zamani kwa nakulaga miogo kwenye kona kule. Na kama akinong'ona kwa bodyguard anaweza akamwambia bodyguard, Wapendwa wananchi, lakini huku keshatuma. Yaani naye ni mawazo. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanaume na wanawake akatupa mawazo. Sasa mimi nitakuwa nasema wazo moja moja ndo nalichambua. Wazo lingine mimi nitaliacha. Ukiwa mwanaume basi kuna vitu hivi viwili. Utakuwa una mke ama hauna mke. Nimesema nachukua kimoja kimoja. Na ukiwa una mke utakutana na vitu hivi viwili. Mtazaa watoto ama hamtozaa watoto. Na mkizaa watoto mtakutana na vitu hivi viwili. Mapenzi yanaanza kupungua kwa mama au yanaongezeka kwa watoto. Na mapenzi yakianza kupungua kwa mama, yani baba, nako kuna vitu hivi viwili. Baba ataamua aweke usigero au naye anamsaidia mama kazi za nyumbani. Akiweka usigero kuna vitu hivi viwili. Huyo usigero kumpenda sana baba na kumdharau kidogo mama. Na akimpenda sana baba mwenye nyumba, kuna vitu hivi viwili. Aendelee kumfulia mpaka nguo zake za ndani, kwa sababu wewe mama ni mvivu, na ampikie vizuri vizuri chakula safi ili apate kusifiwa. Na akiendelea kumpikia chakula baba na kusifiwa naye, kuna vitu hivi viwili. Baba atachanganyikiwa na kumpenda zaidi na pia kukudharau wewe mwanamke. Na akimpenda zaidi ausigero, kuna vitu hivi viwili. Atamgeuza kuwa nyumba ndogo au nyumba ya pembeni. Na akimgeuza kuwa nyumba ndogo, kuna vitu hivi viwili. Anaweza akamsababishia ujauzito au akampa uja mwepesi. Na akimpa ujauzito, kuna vitu hivi viwili. Huyu ausigero atakudharau wewe mama na kumpenda mwanaume vizuri, kwa sababu tayari yeye ameshakuwa na mwenye nyumba. Na akikuwa ameshakudharau kuwa yeye mwenye nyumba, kuna vitu hivi viwili. Ataanza kukutukana wewe mama mwenye nyumba na kukuona haufai kabisa, au na atajionyesha mbele za watu kwamba na yeye anaitwa nyumba ndogo. Na akijionyesha nyumba ndogo yenyewe kweli kweli, kuna vitu hivi viwili. Wewe mama umdunde huyu mtoto wa kike au umfukuze. Na ukimdunda huyu mtoto wa kike, kuna vitu hivi viwili. Atalia kwa uchungu kwa sababu na yeye tayari ni mama, na pia atakudharau tena, atamtadundana. Na mkidundana, kuna vitu hivi. Wewe ndo unaweza ukaenda polisi au yeye akaenda polisi. Na akienda polisi yeye, kuna vitu hivi. Mume wako ndo atakaye kuja kutoa ushahidi ama asije ili akukomeshe. Na akija mume wako kutoa ushahidi, kuna vitu hivi. Basi simalizie jamani, basi basi. Hiyo ndio tabia ya kwenye manyumba yetu. Umeona? Hiyo ni tabia ya nyumba yetu, nyumba tunazoishi. Lakini kila kitu kinakuwa na vitendo vyake. Kama wewe ukikopa hela ya mtu ukala, siku ukiambiwa anayekudai yule pale, utashika pale pale ulipopeleka zile hela. Mwimbaji naye akiwa kwenye stage hivi anaimba, hey, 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 hey. Akimwona mpenzi wake anabadilika, anashika pale pale ambako huwa anapotumia, unasikia yo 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 yo, kamata chini, kamati ya chini, yaani anashika pale pale kwenye namna yake. Tupate kwanza break kodokodo, halafu tukirudi chambua chambua kidogo. Tupate kwanza break kodokodo kutoka studio. Baki hapo hapo, usiondoke. Unakutana na kwapa kama hilo, alafu siku yenyewe kama hivi leo sikukuu inakuja, alafu kuna pilau.
Safi kabisa. Alafu mtu ukiangalia huko kuna kachoo kadogodogo ndo mnapengiana kama hivyo kwenye karata. Asa bonge la utamu kabisa. Tupate kwanza matangazo, alafu tukirudi nitakwambia nini kinachokuja. Yaani unajua kama unataka kuona starehe ndio leo, kwa sababu humu ndani of course kweli tumejiandaa na tunataka kukupa burudani ambazo wewe leo hii utakaa na amani kabisa na hautosahau. Lakini naomba nikujulishe mpenzi mtazamaji, ikifika muda fulani fulani itaruhusu simu. Kwa hiyo piga simu alafu tuchonge maneno mawili matatu mimi na wewe. Alafu pia tuma SMS, nitakwenda kuisoma kupitia nambari ambazo unazoziona hapo katika screen. Pia usisahau kuna kitu ambacho kizuri zaidi na kutajabadilisha Kiswahili hiki na kunini na kutabadilisha na kutanaibisha nini na kutanabaisha na kutanabaisha. Kiswahili bwana ni kigumu. Na kutanabaisha na kutanabaisha na kutanabaisha. Basi wewe uweze kutuma picha yako kupitia nambari zetu za WhatsApp, afu tuone kwenye screen hapo na uonekane furaha, ujiangalie wewe mwenyewe, unafanya tuchwa na unatuma kupitia nambari 06 ngapi? 0684 111 555. Yes, leo unajua nina oda za kula wali sehemu nyingi, pilau, kwa hiyo zimeshani changanya akili kidogo. Namleta hivi sasa Mayala arudi hapa afu aje atuletee vya kwake kabla mimi sijaja nami kuja kufanya ya kwangu. Namleta Mayala kwa staili ya saruti.
Unajua kuna vicheko vya njaa. Eh? Na kuna vicheko vya shibe. Eh? Lakini kama kicheko cha njaa, mtu anacheka tu. Unaona hicho ni kicheko cha njaa. Mtu ana njaa, yaani unalazimisha kucheka kwa sababu tena amekuja kuomba hela kwako. Nikaja kupiga ngeo. Unajua mtu anaenda kupiga ngeo ajichekesha chekesha ovyo ovyo. Tena mtu anakusifia wewe ambaye mwenye hela. Ah, aisema hela. Umependeza bosi. Alafu nasikia una buku mbili hapo. Kuna vicheko vingine, vicheko vya shibe. Mtu mwenye hela ana safi na sikia yake anatulia lile. Yeah. Yaani anacheka kidogo kidogo. Good, good. Yeah. Yeah, good. Yaani hicho kicheko cha mtu ambaye aliridhika. Sasa nataka nikupe somo moja wewe unanitazama hapa. Kutokana na huu msimu wa sikukuu kuna seli nyingi za wizi. Wizi wa vitoweo. Yaani kuna seli nyingi kabisa wizi wa vitoweo. Kwa hiyo kuwa makini unapofika usiku, kama umefuga vikuku vyako, vibata vyako, kuwa makini sana. Ukikutana na mtu kavaa jacket. Unakuta mtu kavaa jacket, bonge ya jacket. Kumbe kafungasha bata wa watu usiku. Kapitia bata kwenye banda akakuya kaweka hapa. Afa kutana naye salamu yake yeye. Akusalimika wewe unafika kusema tu. Unajua ba mweu, kumbe sio mweu. Anaweka chali ya bata. Ile bata usimsikie kama yuko. Kama kuna bata nyuma unatufanya. Mambo vipi leo? Oe, usiku. Maana kawaida maisha yetu ya zamani mtu kutana na mtu usiku. Usiku yeye anakujibu usiku. Anajua kweli huyu mtu wa amani. Sasa mtu ambaye usiku anarukaruka anajifanya, ukimfuata kwa nyuma nini naye anazunguka hivi. Yaani anakwepesha usione huku, kabeba mtoto. Na hizo seli wengi watumiaga Wachaga. Mchaga yeye huu msimu wa sikukuu, yeye anawapenda sana Wachaga. Anawapenda sana. Unajua kutafuta. Mchaga anaweza katoka hapa mpaka Ilemela kwa miguu. Anaweza kutoka hapa mpaka Misungo miguu, lakini kula yake anakula kitumbua. Aka babangu, vipi umekula nini jana? Hasemi ni bana bajeti imekula kitumbua na maji yale ya shilingi 20. Mchaga huyo. Hasa Mchaga staili yake yeye kukutana na Mchaga usiku. Ukiona anapiga kelele, me me. Alafu unajua ni mbuzi. Kaiba mbuzi. Eh? Mbuzi kamvagaa. Msimu wa sikukuu kuna vituko. Alafu unasikia Mchaga hapa anakuambia, "Aisee babangu we. Kwani kulewa kote unalia kama mbuzi namna hii? Hem tulia basi wewe. Washe." Kumbe ile baba ndo mbuzi. Kwa anafunga funga bebe kwamba kabeba mlevi alia, nyinyi majirani msijue kwamba ni mbuzi, mjue kwamba jamaa yake kalia kama mbuzi. Alafu kuna seli zingine tena. Kwa masela. Unakuta mtu msela kakaa ghetto, Anataka aibe bata wa watu au kuku wa watu. Kuna siri nyingi za wizi. Anachukua mahindi. Hindi moja moja toka kwenye kibanda la kuku kwenye mji wa pili ule. Anapanga hindi moja moja, la kwanza, hindi la kwanza, hindi la pili, anachanganya na mchele kidogo. Ili kuku ajue leo napata kitu laini. Kachanganya na karanga. Yaani kwa mstari mpaka mstari unaingia geto kwake. Maskini Mungu, kuku siku hiyo ana njaa. Na yeye wanalalamika wale Magufuli kuku. Kweli. Mpaka kuku sasa hivi wanalalamika hali ngumu. Magufuli wapi? Waambie ndio wanaowafugeni hao. Wakaenda mashine wakute mahindi pale. So kuku ana njaa, maskini ya Mungu, anaanza kununua moja hapo wala jingine. Afu anafukuzana anafuata kamstari kale. Kwa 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 mpaka ndani. Shu. Jamaa kumbe anapimia hapo, analia timing. Anafika tu mlango bana, anaangalia kafika sogea karibia karibia huko. Kuku akishazama sasa anaingia anafuata mfereji paka kachumba kapi. Wap, anafunga. Washaingia kuku watatu hapo. Jamaa ajisevia, anafungasha kwenye mfuko, asubuhi anaondoka nao. Shu, naona uko mnadani. Angalia, chunguza tu. Kati ya juzi jana wangapi wanatembeza kuku, unauza kuku. Afu akimchunguza vizuri wanapoishi pale hawajafugaga kuku. Kuku amtolea wapi huyo? Okay, hebu tupate break kodokodo kwanza. Nadhani umesubiria kwa hamu sana wewe unanitazama hapo. Unasubiri kwa hamu sana. Break kodokodo. Wana studio, tupate break kodokodo kutoka studio. Kaa hapo hapo, kaa na mimi, baki na mimi. Baki na mimi, baki na mimi, baki na sisi. BOC. Tupate break kodokodo kwanza.
Yesu ni komando wa vita.
Luis, Luis.
Si no le agarro la cabeza se muere.
Ese es Luis curado.
Pombe, pombe. Ukilewa sana kuwanoma, pombe, pombe. Ukizidisha na kuwazo. Yaani pombe ila yake ndio hiyo, tabia yake ndio hiyo. Yaani pale wako kilabuni wenyewe. Watazamaji wote wale marefali wote wamelewa. Wako tilalila chicha chicha. Tena zile pombe zile za pingu. Wewe ushakunywa pombe za pingu wewe? Wewe unatazama ushakunywa kuna pombe za pingu. Mpaka ufungwe kwanza huku. Ufungwe mguu. Unafungwa hivi, unafungwa hivi. Alafu unakunywa. Nafikiri utalewa sasa hivi, unaenda kulewa kesho. Kulewa kwake sasa. Yani vyote vile vyomo humu baadaye kutoa vinatoka moja kwa moja. Kwa nini pingu inaitwa pingu? Sasa jamaa anachekesha. Mlevi nani bondia namba 1 pombe, namba 2 pombe, refa pombe. Yaani wote wazunguka pale wako pombe. Noma sana pombe. Usipende pombe kijana mwenzangu. Inakudhalilisha, ni mbaya sana, au sio? Mataputapu yafai, Pombe zenyewe hazifai. Bwana, najua umeenjoy, unapata good time ukiwa nasi BOC. Hapo ulipo baki na sisi. Baki na sisi.
Baki na sisi kutazama BOC kutoka PTV. Unapata ucheshi. Ucheshi unavunja mbavu, unawasababisha mbavu zinakaa safi. Unaongeza siku ya kuishi. Au sio? Bana, nisikupotezee muda. Naona jamaa anivuta shati Malale. Asa bana, msubiri kidogo kwanza niingie na mimi. Nionyeshe kitu. Ila nakusihi unatazama, sawa? Chukua simu yako. Jirekodi mwenyewe selfie, ujirekodi video, hiyo ya vichekesho tu. Unajirekodi clip yako ndogo ya dakika moja, si dakika moja. Then tuma kupitia namba yetu ya WhatsApp. Wanajua hiyo WhatsApp show. Tumia namba zetu ya WhatsApp show. Utupie vitu vyako mule, na sisi tukivipenda kama vipi unavitazama nayo live live hapa hapa katika kipindi chako cha POC. Sema POC BTV. Kwa hiyo unafanya hivyo yani, afu unajicheki mwenyewe, una enjoy, una share na sisi, una enjoy na sisi, una fly na Watanzania ama watazamaji wanaokutazama. Jamani, mimi sijapata mwaliko kabisa. Sijapata, ndio basi natembea na pilipili. Pilipili stiki viko kwenye begi pale. Kwa hiyo usio na shaka kuhusu ndizi, pilipili, hakuna wasiwasi, hakuna mashaka, mimi nitahudhuria tu. Wewe tu nitafute hata kwenye simu hapa, kaa tu attention, nipigie simu nialike nipate mwaliko, au sio ndugu yangu? Sisi sote ni ndugu jamani. Sio ndugu tu kupiga story eti kula kwetu. No. Bana, anakuja kwake Mr. Malale, namleta naye design hiyo yani. Njoo. Njoo, ah, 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 njoo Malale, njoo, ah, njoo, ah.
Yesu ni komando wa vita.
Yeah, ni ule wakati mzuri sana kwa hivi sasa kuweza kupiga simu alafu tukachonga mali matatu mimi na wewe pamoja na wenzangu ambao watakuja hapa, watakuwa nami hapa, watakuja alafu tufanye ya kwetu. Tumpia SMS na mimi naenda kuzisoma. Naanza na SMS moja hii, anasema pendeza sana BOC. Nimeendelea kuangalia kupitia BTV. It's me Chris Ntembo from M9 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 9 nini? Nini sijui miti nini? Miti maduka 9, yes, maduka 9. Bwana asante sana. Na pia wapo ambao wanajua kabisa hivi sasa wanaangalia na mmekodoa kodoa na mnapenda mpaka ile break kodo kodo. Kumbuka tuko hewani, tuma message, andika jina lako, uko wapi, alafu na mimi nakuja kuweza kusema chochote pia na kuzisoma. Lakini bila kusahau leo hii nina mgeni hivi. Ngoja nimlete hapa alafu niongee naye mawili matatu kabla sijamkaribisha Mayala na sisi tukafanya ya kwetu hivi sasa wakati kwa tunapokea simu. Namleta mgeni wangu kwa staili ile ile ya saruji. Kama unavyoona niko hapa na jamaa. Bana, mambo vipi?
Ah, mambo safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mr. K Kidudu.
K Kidudu.
Yeah.
Bwana, hili jina mimi naliogopa, K Kidudu. Bana, huyu jamani ndio K Kidudu. Leo amekuwa mgeni wangu katika kipindi hiki mkipendacho cha BOC, yani Best of Comedian. Ana machache na yeye ya kuweza kuwachekesheni, kuongea na nyie kidogo. Umewaandalia nini watazamaji wangu?
Ah, mimi nimeandalia kitu kizuri kwa sababu mimi kidogo nimetokea nchini Chinese, sema tu ni Mchina mweusi. Yeah, kwa hiyo kama nitawapa utambulisho wa kuweza kujua kwamba mimi ni Mchina.
Okay.
Yeah. Chona, kifanda bachide, chiko de kedari chona. Hapo inasema nimetokea Chinese. Kwa nadhani nimeshanielewa sana sana.
Okay. Yeah. Jamani nimemuona katokea Chinese, sio kwenye mlenda, katokea Chinese. Yaani lazima uwe unagundua vitu vingi. Hivi ushawahi kwenda kwenye ATM machine?
Ah, bado bado kidogo bado.
Bado.
Yeah.
Kwa kuwa bado hujaenda, ningetaka nikueleze, unajua unaishi Gogo?
Ah, naishi Mji Mwema.
Mji Mwema. Okay. Kule kuna ATM machine zipo.
Ah, sijajua sababu sio mgeni sana.
Capri Point unapajua jua?
Pale napajua.
Unapajua. Basi ATM za Capri Point unajua ziko tofauti na za nani? Na za Igogo. Kwanza ukifika za kwa mfano wewe umeingia hivi ATM ta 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 zile za Capri Point Ukifika tu, hii ndio mashine hii.
Eh.
Ukifika ya pale kwanza inaanza kukwambia, yani yenyewe tu. Ukifika nakwambia welcome, unajua hapa nimeambia welcome. Ukifika una afu inakwambia insert your card. Inajua tu kama unajua Kiingereza. Haikupi options za nani za kuchagua lugha. Afu inakwambia what do you want? Unasema retrieving, yani kutoa. Afu inakuuliza how much? Andika 100,000.
Okay.
Alafu inakuuliza is this only? Yes. Enter your password. Una enter password. Alafu inakutambua. Haina ugomvi na wewe. Alafu utasikia inafanya kwanza, inafanya alafu sikia ding. Nenda sasa ya Igogo. Ukifika ya Igogo cha kwanza inakwambia come. Alafu inatoa alama mbili za kushangaa. Come. Alafu inakwambia insert your card. Alafu baadaye inakwambia chagua lugha. Inakujua kabisa wewe hujui. Umeona?
Yeah.
Unachagua lugha. Kiingereza. Sasa unajifanya unajua Kiingereza, inaanza kuambia what do you want? Unasema retrieving. How much? Andika labda 10,000. Inakuuliza enter your password. Verify your password. Is this card is yours? Ambia yes. Alafu kianza kutoka inatoka vile kwa minyato. Alafu inakuangalia utasikia. Ila ATM nzuri ya hospitali fika hata pale Bugando.
Eh.
Kuna vifaa wanakuwa wanafunga mle kwenye ile ATM machine pale hospitali. Kwa mfano wewe umeingia hivi tata, unaumwa na kikohozi. Hela zinatoka vile vile kama jinsi unavyoumwa. Utasikia hela inakuja hivi. Unaondoka. Ila kama unaalisha ukifika inatoka vile vile. Unasikia na kadi inatupwa nje. Chukua hela yangu.
Kwa hiyo labda naweza nikasema labda kuna mfereji fulani wa pesa waga unatembea pale, yani kuna mfereji.
Yeah.
Okay, sasa kwetu Chinese hivyo havipo hivyo. Sisi tumezoea kung fu nini ndio vitu ambavyo kweli ya ndio kama hivyo.
Hamna China. Jamani huyu atanipiga jamani.
Yeah.
Naomba nimtoe hivi sasa nimweke kando. Jamani atanipiga. Waambie jamaa zako wawili watatu ambao hivi sasa wanakuangalia kupitia BTV kwenye bonge la kioo HD. Waambie unawaambia nini? Nichagulie watu wawili tu wa kuwaambia.
Asante. Mimi kwanza nampenda mke wangu anavyoniangalia, nasema heko sana marafiki zangu wote.
Okay.
Tuwe pamoja, tuzidi kuendelea muziki kuangalia Barmedas TV. Mimi ni Mchina mweusi ambaye nimetoka Chinese na kidogo nimepata masuala ya kung fu kidogo, naweza nikaonyesha kitu mbili tatu za kuweza kujua kwamba mimi ni Mchina kidogo, lakini si mbaya.
Okay.
Yeah.
Ah ah. Ah ah. Ah ah.
China masa, how do you come from me? You come from masa.
Yes, kidogo tu.
Hapa nitapigwa. Jamani, namtoa hivi sasa huyu bwana kwa staili ile ile ya saruti, nimlete hivi sasa Mayala aje hapa tuweze pia kufanya ya kwetu. Wakati huo tunaendelea endelea na mambo yangu mengine mengine, namtoa kwa staili ile ile ya saruti.
Yesu ni komando wa vita.
Unajua Mayala, kuna message moja hapa imekuja. Huyu jamaa anasema, kaanza anasema kwanza, anasema Barmedas mpo juu, alafu akasema anasema hapa, habari Barmedas, mambo vipi? Napenda kutangaza Barmedas bure tu. Alafu anasema hasa kuelimisha vijana waachane na bangi. Barmedas 2017, kauli mbiu Barmedas, umoja na mshikamano wetu ndio uwezo wetu. Yes, asante sana kwa kutuma ujumbe mzuri kabisa huu na mko juu sana.
Oi, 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 oi. Akamalizia Barmedas mpo juu. Yeah.
Thank you very much because that's how you are. You send this message to me, then I'm going to read it out. And today it's we're going to have the Christmas Day.
Ila Malale tuwatake razi chonganya wa kiki sijingi ngong nya.
You know, this is a Christmas.
Wa kiki sijingi wa.
Okay. Huyu ni Mchina pia mwingine ambaye niko naye hapa. Na yeye pia anasema alikuwa mweupe isipokuwa akapigwa bomu akabakiziwa ulimi tu.
Ka kiki sijingi wa. Ah ah ya.
Yaani akabakiziwa ulimi. Huyu naye ni Mchina. Lakini Mchina huyu cha ajabu, yeye hajui kucheza kupigana Kichina, yeye anajua kuimba Kichina. Ngoja nimuombe basi hapa hapa palipokuwa amesimama aweze kutuimbia kidogo kwa Kichina alafu ngoja nimuombe.
Kanya.
Kanyoka shuka chin kan ka che chwa kan ko la i chwa kan ya yao wa kin sha fong ka ah
Ah, kiki sijingi wo sije ka o. Ka kan je kin ja wa. Ka. Chang wo yin jing yin wa.
中华的金融，军将钢军中兵将，军金中光金军装，装金装中为呀，长康金为牛，刚刚金金金王。
See.
嗯，
Yaani laiti mngekuwa mnaelewa Kichina, mngeenjoy sana, mngeenjoy sana kwa sababu ananipa mambo mazuri sana ambayo wewe haunayo, lakini mimi ninayo kwa sababu naelewa nini anachokiongea. Unajua kule China huwa wanakula kula wadudu wadudu.
呀，
Wewe ni mdudu gani ambaye alikuvutia zaidi?
啊，金是牛啊，刚，哈哈，星期四讲我啊，去转音靠背出来，嗯，慢来，嗯。
Uh, Okay. Alivutiwa sana na kobe, akavutiwa na chura. Lakini ngoja nimuulize swali. Nasikia kule China kwa mfano kama unafuga kunguni au wanakuwa na malipo makubwa sana kama mahali, kwa sababu ni wengi, vinakuwa kama vitowezo vidogodogo. Chinwa kachi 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 ya kachi kachi si sawa kalawa kan kan yang
嗯，这个星期讲是什么？讲叫些把那去，干啥我去表这个哟，给人送我，啥给进我这是三大方，给这是侬干啥吗？
Ah ah okay. Sawa.
也是我给是 problem，给是我家还很卡啥吗？
Ah, okay. Sawa sawa. Okay.
嗯，communication is the problem。
Okay, anasema tatizo tu kwamba kule China communication ndio inakuwa na problem kidogo, lakini wao wanapendelea zaidi kula kwa mfano wawa kunguni, chawa wanakaangwa vizuri na kuwa kama huku mnavyokula senene, kule ndivyo wanavyotumia.
嗯。
Kwa hiyo amefurahi sana, amefurahi sana kwanza kuja hapa Tanzania. Labda kingine ngoja nikimuulizia kuhusu hali ya hewa anaionaje hapa Tanzania na China. Chio, kanshin kachola kwa kwa hai hai
嗯，看俺娘我给是是牛啊，看跟亲戚上我，看我中午让给亲戚啥，给是你讲看。
Mm. Mhm.
我用西去就是我，看看那哦，看是嗯
Mm. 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 Anasema hali ya kule kidogo China tofauti na huku, kwa sababu huku kuna watu waliomba wapate tetemeko la ardhi kule, yani waliomba kabisa ili wajulikane kimataifa. Wale wa haya siku moja waliomba wakasema tu ajui, lakini walikuwa wanaomba sasa, iwe tunaomba tunasiwa haya tujulikane duniani tupate tetemeko la ardhi.
嗯嗯
Kwa nini hawa tu watu wa Mbeya kule wamepelekewa wao kwa kamata wakajua, alafu sisi huku si bora na sisi tetemeko la ardhi. Sema tu bahati nzuri katika tetemeko lililotokea walikuwa wanaangalia nyumba ya nani kwanza, msomi ana digrii ngapi, haianguki, amejenga kwa mabati gani, anaangalia perimeter za waoni.
嗯嗯嗯嗯嗯 嗯嗯
Akikukuta in fact kama unaangalia perimeter zinaachwa, akikukuta unaangalia TV nyingine inapitiwa na peperushwa, alafu kule wote wasomi.
嗯，
Ehe, eh,
Ni kwamba nimejifunza ta Kichina Kiswahili nimejifunza.
Kichina Kiswahili.
Tutwatake radhi washabiki kwamba leo kuna tatizo kidogo la simu.
Eh. Ah, okay.
Twatake radhi.
Mpenzi mtazamaji wa BOC, na mimi nachukua fursa hii pia kuomba samahani sana, kuomba radhi kwa sababu hii iliko nje ya uwezo wetu hivi sasa. Simu kidogo tuna mawasiliano mabaya ya kuingia, yani kuweza kukusikiliza moja kwa moja. Umeona eh? Kwa hiyo huyu anasema naitwa Merlin, nipo Kitangili, napenda kumpigia kula huyo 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 huyo.
Network is bad.
Asante sana, asante sana, asante sana, uko vizuri yeah. Tunaendelea. Simu jamani, leo zina matatizo, simu zina matatizo kiukweli, nawataka radhi nyote ambao
Watake radhi sana kiukweli yani. Yaani mpaka natamani kulia. Najua mashabiki wangu wanamisi.
sema Barmedas for you. Yeah, message nani sijamalizia. Mimi naona nishamaliza zote.
Ndio hivyo. Na nenye nikiwa mtihani kubofya. Sasa kama mzee kubofya hivi.
Na ukienda ukimwona mtu wa simu yake, ukikuta simu hiki kitufe cha nyota na reli, ujue huyo ni bingwa wa tafadhali nipigie.
Leli, vimeisha. Tafadhali nipigie.
Na mwingine akipiga simu ukiona dole kaliweka hapa tu kidole gumba hivi, ujue ni bingwa wa kubipu.
Hata kubipu bwana kukata.
Na kukata hivi. Umeona? Kwa hiyo jamani, mimi nawatakia sikukuu njema kabisa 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 kabisa. Usisahau kama wewe una ofa, unahitaji mtu akuje nyumbani kwako kuweza kula manjumati, kutafuna tafuna nyama nini nini. Mimi nakuja na hotspot kubwa kabisa, alafu hata usipate shida. Vile vya chini pia nitaokota kama kuna busati, haina shida, vidhuru vile kwa sababu hujaweka dawa ya panya. Nitachukua tu nitakula. Kwa hiyo wewe nikaribishe hivi sasa na huwa asili sana. Ni kama tu pleti 5 za wali, pleti 2 za pilau unachanganya, nyama kilo 1, ndizi kimkungu Moja kile kidogodogo kile kishina ziko kama 10, juice ni lita zangu 5, maji na kunywa lita 2.
Chakula kidogo.
Alafu sina shida ya usafiri, nakuja tu na bajaji nahangaika hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ni mstaarabu, nakubali kuitwa jina lolote utakaloniita, karibu mgeni, njoo tena. Hayo ni majina yangu.
Yeah.
Karibu tena siku nyingine ule chakula hiki kitamu umekipenda, ondoka uje tena uje kula kesho. Yes. Tukutane tena kesho muda kama huu wa leo ambao ni saa 12 jioni mpaka saa 1 kamili ya usiku.
Ana bahati tumsikilize huyu.
Pia usisahau kutuma.
Huyu ana bahati mtoto wetu wa mwisho tumsikilize.
Ngoja nimsikie.
Tumsikize akabahatika kwa mtandao, umeona umemhurumia.
Msikie. Halo?
Halo.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ashura, napiga simu kutoka Kirumba.
Okay, Ashura, karibu sana. Karibu sana kwenye show.
Napenda kumpigia kura Tabia.
Aya, asante sana, asante sana. Atakuja siku nyingine, leo kidogo ana udhuru.
Haya.
Aya. Yap. Hii imekuwa bahati kwa sababu tunamaliza na simu.
Halafu kitu kingine nataka mimi niwaambie watazamaji kwamba mimi ni bingwa kuonja. Nitafute tu online, ni bingwa kuonja, kuangalia chumvi imekaa vizuri, pilau imetengenezwa kiwango kizuri. Kwa hiyo mimi ila nalipwa, mnanilipa lakini. Na nikaribisha kuja kuonja chumvi, losi yako liko vipi?
Bwana.
Bwana.
Yes, mimi nachukua fursa hii kukuaga kabisa kutoka hapa katika bonge la studio ya Kijanja.
Nitafute.
Nasema tukutane kesho muda kama huu.
Ciao.
Nakupenda sana na nakuomba uzidi kuangalia BTV, hususan kipindi hiki chetu cha BOC.
Ciao. Ciao.
Thank you very much because you watched us through this on Barmeda TV and you take your time to be with us. Say I love you. Good night.
Tukonana kesho. Tonto Jumapili. Akaya. Cho. Cheneko.